Badala ya kuwa na maduka ya duty free, na waliokuwa wanakwenda kunywa pale si polisi bali ni raia. Kwa hiyo tunajaribu kufanya hizi reforms kwa ajili ya kuboresha maslahi ya jeshi la polisi. Tunaangalia pia katika makazi ya nyumba katika jeshi la polisi, kama ambavyo juhudi kubwa zimefanyika katika jeshi la wananchi, tutaanza hivyo hivyo katika majeshi mengine pia, jeshi la polisi, magereza na TISI, ili muwe na nyumba za kutosha badala ya kukaa kwenye uraia. Na mimi nataka niwahakikishie kwa mwendo tunaoenda nao huu hatutashindwa, kwa sababu hata mapato yameanza kuongezeka. Wengine wanasema meli zimepungua. Sasa zile meli zilikuwa hazileti bidhaa ambazo zilikuwa zinalipa kodi, sinafu ziache kuja. Sisi tunataka meli zinazokuja zitakazolipa kodi. Kwa nini uwe na mameli mengi ambayo hayalipi kodi? Yamepungua, yameenda huko ambako yatakaa bila kulipa kodi. Sisi tunataka anayekuja hapa alipe kodi. Kile unamkuta mtu anaandika we, yamepungua, yamepungua. Yapungue tu hata yaache kuja. Sisi tunataka anayekuja hapa alipe kodi. Mwingine anasema watalii wakianza kutozwa vati wataacha kuja. Waache kuja. Tunataka watalii watakao kuja hapa walipe vati, kuliko kuwa na watalii milioni 2 ambao hawalipi vati, nafuu na watalii 500,000 wanaolipa hela. Kupanga ni kuchagua. Kwa hiyo katika transition period hii mtasikia mengi, kwa sababu wapo watu waliokuwa wamezoea kupata fedha za bure. Ninaambiwa nyumba kule Sinza sasa hivi zimekosa wapangaji. Wanasema hoteli zilikuwa zimekosa wapangaji. So wote waliokuwa wanapanga hizi fedha za hoteli walikuwa ni wafanyakazi wa serikalini. Ana mtu wake au mgeni wake anampangishia hapa, mwingine hapa, mwingine hapa, weekend yote. Na watu wengine walikuwa wamedharau, inafika kila siku ya Ijumaa walikuwa wanaenda mpaka Dubai kwenda weekend, wanarudi Jumatatu. Na fedha hizi zote zilikuwa za serikali ambazo zilitakiwa ziende kwenye maendeleo ya nchi hii. Bahati nzuri ninyi polisi hamkuyaona haya. Mlikuwa mnaona tu watu wanaenjoy, ninyi mnapata shida. Sasa ni lazima tuenjoy wote. Lazima twende pamoja. Nchi hii ni yetu wote. Hawapo watu walioumbwa wao kukaa nje anapata shida, wengine wanastarehe. Sasa nyingine tulikuwa tunawaonea hata nenye polisi, unakuta trafiki amekaa, mvua inanyesha na ananyeshewa mvua, lakini hata kumshukuru tu hamna. Kila siku anaambiwa anakula rushwa rushwa. Sasa akipewa shilingi 5,000 ya kwenda kubrush kiatu chake, nayo ni rushwa. Wanaokula rushwa serikalini humu za mabilioni wala hatuwasemi. Nchi imeliwa. Tuna maeneo mengi tu ndani ya serikali ambapo hatulipi hata dividend, pamoja na kwamba serikali ina share. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu, mmechaguliwa na kupandishwa vyeo si kwa makosa. You deserve it. Kafanyeni kazi kwa nguvu zenu zote, mkamtangulize Mungu, mkatimize wajibu wenu. Tanzania yote inawategemea ninyi. Na mimi nawaambia Kweli mnafanya kazi nzuri sana sana. Ndio maana niliona kwa siku hii ya leo angalau nije na mimi nishuhudie wakati mkiapa. Lakini napenda kuahidi maslahi yenu nitayalinda na nitayazingatia na nitaendelea kuyaboresha. Mheshimiwa IGP, ndugu viongozi, makamishna mliopo hapa, kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, si lengo langu kutoa hotuba ndefu. Najua ninyi ni watu wa kazi tu. Kwanza nimewachelewesha hapa, nimewachelewesha kwenda kufanya shughuli zenu, lakini nitoe wito wa kuomba katika maeneo yenu mkaangalie swala la wafanyakazi hewa katika maeneo yenu. Kama huyo mhasibu alikuwa anasajili wafanyakazi hewa wakidai ni polisi, kumbe ni raia, anaandika majina tu, inawezekana likawepo pia katika mikoa na maeneo mbalimbali. Kila mmoja katika eneo lake akaangalie hili, ili hizi fedha zinazobaki na kuzisevu ziweze kutumika kwenye shughuli zingine za jeshi la polisi. Mengine yako kwenye kiapo chenu cha maadili na mengine yamezungumzwa na wenzangu, lakini kikubwa pia mkajenge umoja wenu na kupendana. Saa nyingine kuna tutresi tudogo tudogo twa kupigana vita, na saa nyingine kusemana. Mkawe wamoja, ninyi ni chombo cha baba mmoja, mmelelewa katika maadili ya aina moja. Kasimamieni huo umoja wenu. Taifa hili linawategemea sana. Mkitetereka tu ninyi, hata kama ni kwa saa moja, nchi itatetereka. Kwa hiyo nazidi kuwapongeza kwamba hamkutetereka, na nina uhakika hamtatetereka, mtaendelea kuchapa kazi kulingana na maadili yenu. Fanyeni hivyo, na nazidi kuwasisitizia kwamba mimi niko pamoja na nanyi. Ninamshukuru IGP, kila mara amekuwa akinipa taarifa, kuna hili, tusaidie hili, tusaidie hili. Yaani ananisumbua huyo IGP huyo, lakini ni IGP mwema mzuri. Ni vyema IGP yoyote ajue shida za watu wake. Kwa hiyo endelea hivyo IGP, lakini uendelee kuwashughulikia wabadhirifu hata waliomo ndani ya ofisini kwako. Hapo ndipo tutaenda vizuri. Lakini kweli nataka kuhakikishia niko pamoja na ninyi, na ndio maana raha tu leo, wala sikutaka hata hotuba ya kuandika hivi. Najua ngoja nikazungumza yaliyomo moyoni mwangu. Ninawapenda kweli. Alafu mmependeza tu, safi. Haya manyota nyota haya na mimi ningekuwa nalo hapa. Kweli nawapongeza, nendeni mkafanye kazi. Serikali iko pamoja na ninyi, wala msikwamishe na chochote. Wale watakaojaribu kuwakwamisha wakakwame wao. Mara nyingi nimekuwa nikisikiliza hotuba za Sato, huwa zinanifurahisha kweli. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Hakuna mtu kucheza na polisi. Ati polisi jamii, polisi jamii, jamii ya wapi?
Polisi ni polisi. Mimi nawaambia ukweli. Mkienda haya kila mmoja unashirikiana na mhalifu nini nini, ati polisi jamii. Nilipinga mimi tangu nikiwa waziri wa uvuvi. Mtu nakutana na jambazi yuko ziwani mle, unaanza kunegotiate naye eti polisi jamii. Hatutafika. Dunia ya sasa iko tofauti na dunia tuliyokuwa tumeizoea. Lazima ifike mtu polisi, ukikutana na polisi na raia umuogope polisi. Kuna kituo changu cha Chato pale kilichomwa siku moja moto na vijana pale, kikaungua chote. Palikuwa na silaha mle zikaungua zote, magari yakaungua yote. OCD aliyekuwepo alikuwa na bunduki mpaka na pisto yake wakamnyang'anya. Kuna mwingine akatolewa jicho akapigwa, wakaumizwa maaskari zaidi ya 6. Wameogopa kuchukua action ati kwa sababu ya polisi jamii. Palitakiwa walale raia pale. Umevamia kituo cha polisi unamwangalia tu. Hata kama angekuwa ndugu yangu nikamkuta amelala pale, ningesema amelala salama. Na hiyo ndiyo sheria. Kwani sheria inasema polisi unyang'anywe polisi, polisi unyang'anywe bunduki? Umeshika hivi bunduki SMG, anakuja jambazi pale unasema polisi jamii, ndugu yangu. Haiwezekani. It can't be fair anywhere. Kwa hiyo katekelezeni wajibu wenu kwa mujibu wa sheria na kwa kumtanguliza Mungu, kwamba Mungu ndiyo kila kitu, lakini msionewe. Na wale vijana wenu wazuri watakaotekeleza wajibu wao, na ninyi msiwaonee. Msiende mkawavunja nguvu, mkawape motisho kwa kutekeleza wajibu wao. Watanzania wanahitaji kukaa mahali salama, na usalama wao na mali zao unawategemea ninyi. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, Naibu Waziri na ndugu viongozi, ninawashukuru tena kwa kunipa nafasi hii ya kuja kuwapongeza wenzetu hawa mliofanikiwa kupanda vyeo kwa sababu mnafanya kazi zenu vizuri. Narudia kusema ninawapongeza sana na nitaendelea kupandisha vyeo. Mimi sina wasiwasi na vyeo. Hata mngepanda wote mkawa makamishina, kwani kuna ubaya? Tutaongeza na cheo kingine huko mbele. Hakuna kuogopa kwamba nitampeleka wapi sasa. Si unampandisha cheo alafu unaongeza na mishahara. Yule ambaye ni senior zaidi unamuongeza package kubwa zaidi. Cheo ni kitu kingine, lakini kitu kingine ni tumbo. Unaongeza tu mishahara, na kwa sababu makusanyo yako mazuri na mnanisaidia na ninyi kuzikusanya vizuri, mnasimamia huku bandarini na kadhalika, hizo ndio zinakuja huku kusubstitute katika maendeleo yenu. Kwa hiyo katekelezeni wajibu wenu na Mungu akawasimamie. Asanteni sana, asanteni sana.
Na ndugu viongozi wa majeshi mengine, ninawapongeza pia kwa ushirikiano mlionao hii. CDF yuko hapa, mkurugenzi wa TISI yuko hapa, wa magereza yuko hapa, Andengenya wa zimamoto, ingawaje leo hatuna moto hapa, yuko hapa, wa immigration yuko hapa. Endeleeni kuwa na umoja wa namna hii. Ninyi wote ni wangu, na bahati nzuri shida zote zinashabihiana. Twende pamoja kwa ajili ya ustawi wa nchi yetu, na mnavyokutana hivi, mnakaribishana hivi, hii ni kitu kizuri. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Asante sana. Mungu libariki jeshi la polisi. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana.
Kwa maofisa waandamizi wa jeshi la polisi ambao wamepandishwa vyeo hivi karibuni siku mbili zilizopita na baadaye kula kiapo cha utii na maadili.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hotuba yako nzuri na yenye maelekezo. Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais, mawaziri, naibu waziri, kamishna wa maadili, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, makatibu wakuu, makamishna wa polisi, waandishi wa habari, mabibi na mabwana tulioko humu ndani, hadi hapo tumefikia mwisho wa sehemu ya pili ya shughuli yetu hii ya leo.
Hapa ni Ikulu jijini Dar es Salaam.
Sehemu ya tatu ni ya picha ya pamoja. Picha zetu zitapigwa hapo nje.